Atoke. Nabii ameshaagiza mtu nenda, wewe unapingana, wewe ni nani? Na umekuja kwangu kama mgonjwa, una shida. Sema leo ni siku yangu. Mstari wa ngapi mtumishi?
14 mstari.
Ehe.
Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno la yule mtu wa Mungu.
Ehe. Ehe.
Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga.
Nayo nyama yake ikamrudia. Je, nabii alimwombea? Alifanyaje? Yule mtu wa Mungu alimwombea mtumishi? Alifanyaje?
Toa agizo.
Alitoa nini?
Agizo.
Kwamba
Jichovye mara saba.
wewe leo ukipewa maagizo unayafuata. Siendi, siendi, usiende. Na siendi amenionaje? Kwani ni nani? Hapa hapahitaji mtu mbabe. Hapa wote hapa ni watu wa kumtukuza Mungu, kumsifu. Wewe ukijifanya na lipstick yako nimevaa vizuri, sitaki nianguke nikiombewa na mtume najikaza. Hata mimi mwenyewe najirahisishia na kutamkia tu neno. Kama moyo wako hujafungua, nitakufundisha hapo Luka 9:11. Yesu aliponya wale wenye haja ya kuponywa. Wale wenye nini? Sio kila mtu. Yule mtu aliyofungua moyo na mimi ndo naachilia moto. Ule mtu ambaye anasema nione kama nitaanguka. Sio lazima uanguke. Kwani wakati ukapata mtoto wa kiume nilimwambia nilikuombea ukaanguka. Ulianguka? Litamka tu. Nenda. Sikumbuki hata. Mimi nimepanda mbegu tu nimeenda. Na maana huyu kama ana shukrani, mimi ni mchungaji wake. Sasa anaweza akatoa sadaka zake kuleta kwamba mchungaji nashukuru umeniombea 1 2 3. Mchungaji akala sadaka zake za halali. Kwa sababu amefanya nini? Kazi.
Hebu chukua kitambaa chako weke namna hii. Vigelegele kwa Yesu. DJ, asante. Asante baba. Jamani, vigelegele kwa Yesu, haleluya. Hebu zunguka namna hii, zunguka tena. Huko huko nyuma mnaumwa. Aha. Twende. Mimi mahali nimefika, nimeona uweza wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Haleluya. Oh, mahali nimefika, nimeona ukiniponya. Wangapi wameponywa na Bwana? Vigelegele kwa Yesu. Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona ukinivusha. Wangapi wamevushwa na Bwana? Vigelegele kwa Yesu, haleluya. Imba kwa sauti. Ehe. Naimba we. Haya, inua kitambaa juu, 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 juu. Wewe Mungu wangu, wewe mweza yote, kimbilio langu wewe, naimba wewe, wewe, wewe baba yangu. Sijaona watu wakicheza, hebu cheza cheza.
Mimi napenda hiyo roho. Kama una huruma, una roho ya paka, sijui ya mchawi. Akamuona, akamuonea huruma. Unaweza ukasoma Luka 7:13 anasemaje?
Luka 7 mstari wa 13.
Ndio.
Bwana alipomuona alimwonea huruma.
Bwana alipomuona akafanyaje?
Akamwonea huruma.
Ehe.
Akamwambia usilie.
Ehe.
Akakaribia akaligusa jeneza.
Ehe.
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, kijana, nakuambia inuka.
Ehe.
Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema.
Yule maiti, wewe uliokuwa maiti unayetembea, nataka uanze kusema. Nataka vitu vyako vilivyokufa vianze kusema, kwa sababu yule Bwana yuko hapo. Alipomuona akamuonea huruma, akamwambia usilie. Akaona anabeba maiti, akasema simameni, akagusa. Akasimama, mtu akaamka, akakaa, akaanza kuongea. Lakini Yesu Kristo alimuonea huruma kwanza. Sema lazima niwe na roho ya Mungu. Huruma naye ni tabia ya Mungu. Huruma ni tabia ya nani? Wewe ukijiona ni katili katili tu, chapa mtoto mpaka uone damu. Ukiona tu mmegombana na mwanaume, unakula chakula yote, unaosha vyombo. Jue tu yani wewe. Wewe na shetani tu na mchawi ni kwamba hauna ungo. Hauna ungo. Ndio tofauti yako na yeye. Wewe mtu anatoka kule, mwanamke anatoka, mwanaume anatoka kule kulewa, anakuja, anafuliwa, anapasiwa, analishwa, analala. Mbona yule mwanamke asubuhi akiamka, mwanaume akiamka asubuhi akisema nilikujaje? Saa hizi niko wapi? Unafikiri hata mwenyewe akitoka kule atasema leo sirudi hivi aisee, hapana. Kwa matendo aliyo tendea. Sasa wewe, mshenzi, roho ingia hapa. Wewe ndio umeolewa, unaambia roho ingia hapa. Anaingia huko ndani. Chukua hata bastola, panga nini. Kwa sababu umeshindwa kusimama. Mtu aliyeokoka lazima akae tofauti na mpagani. Yaani ile sumu yake ikija ikukute wewe unasema hapana, Yesu anaweza. Yesu naomba univushe hapa. Mama mmoja ana mimba ya wiki 2. Taani kule mume wake anakunywa pombe full. Full kabisa huko Lemara. Full kabisa hapo. Mwanamke kaka yake ni mwanajeshi, yuko Kimonduli pale. Anakunywa full kabisa. Yule mama kwanza akiwa na wiki 2 anapigwa. Pigwa. Mama ni maombi kanisani, maombi kanisani, maombi kanisani. Leo yule mwanaume ni mtumishi, mchungaji. Leo napoongea na wewe, so unazungumza zile hadithi hadithi. Leo ukiniambia twende ingia pale kwenye chuma tunaenda. Sema mama njoo. Hebu niambie habari za huyu baba hapa. Anakuelezea. Anakuelezea. Wakati huo sisi ni watoto. Anakuelezea. Lakini yule baba leo mtumishi ananiheshimu mimi mbaya kwa sababu mimi sikuanzia mwanzo ni mtumishi tu hivi hivi. Lazima mtumishi Bwana asifiwe. Jumapili saa 3 kanisani, saa 7:30 yuko nyumbani. Yuko straight. Yule mama angemlipa mabaya angeokoka. Ndio nakunoa sasa. Na kunoa na kufundisha. Sema naelewa mtumishi wa Bwana. Sema naelewa. Sema naelewa. Ehe, mtumishi anasemaje ili nikaombee watu?
Wafalme wa Pili 5:15.
5
Sema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako.
Sasa najua ya kwamba hakuna Mungu duniani ila nuru ya ukombozi. Sasa nakuomba pokea mbaraka. Mbona mara ya kwanza hajampa mbaraka? Kwa nini mara ya kwanza hajampa ile mbaraka kabla ya nani? Kwanza alikuwa ameshageuka kwa hasira na ondoka zake. Maagizo, huwezi jua Mungu kwenye lile neno ameweka nini. Titu, takula mema ya nchi. Sema nitakula mema ya nchi. Angalia Yesu alipomrudia nabii nini kimetokea. Kumi na ngapi?
16 mstari. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa bagala wawili. Kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu mingine, ila kwa Bwana.
kwa miungu Hapo hapo hatatoa tena. Kumbe alikuwa anatoa lakini Anatoa lakini aponywe. Leo unapotoa sadaka yako Nuru ya Ukombozi, lazima Bwana afanye njia kwenye maisha yako. Ina maana huyu amegeuza njia kwamba alikuwa anatolea hiyo miungu, na hiyo miungu imeandikwa hapa. Akasema kuanzia leo mtumwa wako hatatoa tena sadaka kwa miungu mingine. Na mimi nakuombea sadaka yako, toa mahali umeponywa, toa mahali umeinuliwa, toa mahali umetamkiwa ukainuka juu. Pale mahali ambapo umeponywa ndio mahali pa kupatunza, ndio mahali pa kukumbuka. Huyu mtu baada ya kujua kwamba Elisha ni mtumwa wa Mungu, sasa akageuza mafuatano, jamani, twendeni na hizi mali tukampe. Nabii akasema kama Mungu aishivyo. Na sio kila sadaka anapokea. Sadaka zingine ataziangalia kwamba wewe ulishadharau Mungu wangu, na mimi sio natetemekea hii mali yako, wewe nenda, lakini umeshaponywa, Mungu akubariki. Ndio nabii amefanya hivyo. Akaomba basi pokea hata mabagala mawili, kwa sababu mtumwa wako hata sasa. Hiyo Naamani amekuwa mtumwa kwa Elisha. Umeona nguvu ya Mungu mama? Umeona nguvu ya Mungu baba? Tayari Naamani ameshajiona si kitu tena, ameshajua kumbe niko na Mungu. Lakini mara ya kwanza akageuka akaondoka kwa hasira, kwa sababu hataki ambilike. Angetakiwa nabii atoke aje amueleze kwamba njoo nikuombee hivi na hivi na hivi na hivi. Maagizo ni ya kuyafuata. Mama anaweza kusema leo fulani asimame pale madhabahuni, nyie ni kutii na kufanya kama anavyokuwa. Hata leo nilikuwa nisimame kule.
Nienda nikakuta hivi hata kama tumeelewana hela natoroka.
Ukikuita
Waimbaji wengine akikuta hali kama hii, hata kama umemwambia utamlipa hela anatoroka.
Ni kweli kabisa.
Amenyenyekea, amekaa, mama ni ugali maziwa na kunywa. Mama ni nakula kwa sababu namtumikia Mungu. Nafsi yangu ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Hata hapa tayari nilishakubali. Na Alex akaniambia mtumishi, twende tukafanye kule kazi ya Mungu. Na huyu naye akanishauri twende. Yule kule naye akaniambia twende wote twende. Ningesema bora pale. Najua nikikaa pale uni sikosi 100,000. Lakini hapana. Nimeamua nije kwa mama yangu nimtie moyo na mimi. Kama mtume. Sana jua hii ni sehemu tu anapita, baada ya mwaka miaka miwili hana mahali pa kuweka mtu. Na natamka kama mtume, hapa viti havitoshi. Nasema viti havitoshi. Kama nilitamka mtoto wa kiume mwaka jana mwezi wa 8, natamka pia kwamba viti havitatosha. Viti havitatosha. Weka mkono, sema leo kamwe mama hatakatishwa tamaa na wapiga ramli. Nawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Tunakaza maombi kwa jina la Yesu Kristo. Naomba, unaomba, unaomba, unaombea mchungaji wako, unaombea kazi yako, unaomba, unaomba, unaomba. Hata akawa ni mtu mmoja anayemtunza mama hapa, bado baraka anapata. Ukaamua ni mimi nihakikishe mama leo umekula, sina ya kupeleka. Mama leo unaongoza watu fue. Unamtia moyo mchungaji wako ili upate nini? Baraka. Amuona katoto kamepauka, kajachana nywele, kiatu yenyewe imeisha, sijui nini. Unapata laana. Kumbe wewe ungesema mama naomba nguo za watoto nifue. Hizo hapo mwanangu, beseni mbili, mama leta zote. Unafua, unaanika, kama kuna umeme unapasa. Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Ndipo baraka zilipo kule. Baraka zipo kule. Sema leo, roho utii ikae juu yangu, ikae juu yangu. Roho ya kufuata maagizo ikae juu yangu. Roho ya kukata tamaa inaifuta kwa jina la Yesu. Ruka juu nikuguse. Leo nawagusa tu, naweka roho ya utii juu yako, naweka roho ya mafanikio juu yako, natoka naenda. Tunatoa sadaka, tunaondoka. Waombe. Waombea watumishi, sema naombea watumishi.
Watumishi.
Sema naombea watumishi. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Watumishi.
Watumishi.
Tunazidi kuwalinda.
Tunazidi kuwalinda.
Mishale ya magonjwa.
Mishale ya magonjwa.
Mishale ya mauti.
Mishale ya mauti.
Kukata tamaa.
Kukata tamaa.
Roho ya misiba, wanaotaka kuwaua kwa njia ya chakula, kwa njia ya mavazi, kwa njia ya maneno, waliokaa vikao asiri, ila kwa usoni wanacheka, kama wasifanikiwe kuwagusa watumishi wa Mungu, maana ni wapakwa mafuta wa Bwana.
Roho ya misiba, wanaotaka kuwaua kwa njia ya chakula, kwa njia ya mavazi, kwa njia ya maneno, waliokaa vikao asiri, ila kwa usoni wanacheka, kama wasifanikiwe kuwagusa watumishi wa Mungu, maana ni mafuta wa Bwana, Wa Bwana.
Sema tunamwombea mama yetu mchungaji na familia yake yote, tunamlinda, tunamlinda mipango ya giza, mipango ya hasira, mipango ya siri, tunaizimisha, tunaizimisha.
Tunamwombea
Tunaombea waimbaji, tunamwombea mtume, tunamwombea profeti kwa jina la Yesu. Nguvu ya madhabahu iamue maisha yangu, iamue maisha yangu. Madhabahu ya giza, madhabahu ya kichawi, leo, leo nakimbiza, naikimbiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakimbiza, naikimbiza kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Roho ya mateso, roho ya kutokutii, roho ya dhambi, naikimbiza kwa jina la Yesu, Roho ya maisha magumu, roho ya msoto, kwa jina la Yesu, kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uchumi wangu, Ee Mungu, bariki kazi ya mikono yangu.
Roho ya mateso, roho ya kutokutii, roho ya dhambi, naikimbiza kwa jina la Yesu. Roho ya maisha magumu, roho ya msoto, kwa jina la Yesu, kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uchumi wangu. Ee Mungu, bariki Kazi ya mikono yangu.
Mama, endelea kuomba, mimi na
Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, nawaleta mikononi mwako watoto wako e Bwana, uwape roho ya uvumilivu Jehova Shama, Jehova Yire. Ninaomba Mungu wangu kawabariki, ninaomba Mungu wavushe mwaka, wavuke mwaka na baraka zao. Kila roho ya mateso ikimbie, kila roho ya mateso ikimbie, kila roho ya mikosi ikimbie, roho ya magonjwa ikimbie, roho ya mauti ikimbie, roho ya mateso ikimbie, roho ya kukataliwa ikimbie, roho ya kukataliwa ikimbie, kimbia, mwache kuanzia sasa, avuke mwaka na baraka zake. Toka roho ya mateso, toka roho ya mateso, toka roho ya mateso, kimbia kuanzia sasa, wache kuanzia sasa, wache kuanzia sasa, kimbia, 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 wache kuanzia leo, acha waimbaji, acha watumishi, acha watu wako katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, mateso kimbia, mateso kimbia, mateso kimbia, piga ya mateso mwachie kuanzia sasa, uzao wake ukatiliwe kuanzia sasa, mateso yaondoke, mateso yaondoke, mateso yaondoke, mateso yaondoke, naamuru kwa jina la Yesu, kila mateso, kila ziki, kimbia kwa jina la Yesu.
Sema leo. Alikuwa mchoka. Unaumwa nini? Una shida gani? Hapa. Nyosha mkono wako. Ninyoshe mkono. Kila roho yoyote, roho ya kichawi, roho yoyote ile, ni wachawi mnaomfuatilia mwanamke kwenye nyumba yake, mnaomfuatilia na maisha yake, kila nguvu yoyote ya mawazo, amani.
Kimbia kuanzia sasa, na kuamuru kwa moto kuweka, huna mamlaka ndani yake. Chomoka, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa damu ya Yesu, chomoka kwa damu ya Yesu, chomoka, achia jina la Yesu,
Sema chomoka. Sema chomoka. Sema chomoka. Sema chomoka. Wala kuboka. Ni wachawi nawakimbiza system ya mwili mliochukua.
kwa jina la Yesu, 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 piga kwa jina,
Nawakimbiza majini. Nawakimbiza kwenye moto. Kimbia, achia binti, achia binti, achia binti, achia binti, achia binti, achia binti. Kimbia majini. Leta.
piga kwa jina la Yesu, piga watu kwa damu ya Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, teketea, achia, achia maisha yake, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, achia familia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu,
Kimbia majini. Nawakimbiza mliochukua akili yake, ufahamu wake. Achia ufahamu wake, achia ufahamu wake. Kimbia. Ni wachawi. Naachilia moto. Una shida gani mama? Kila hali.
jina la Yesu, kila vita, piga yote,
Bite.
kamata, chia, chia nguvu, piga yote, kila roho mauti, kila roho mauti katika familia,
Bite. Biga. Bisa mliochukua kifua. Chia kifua. Chia kifua. Na komboa kifua, chia kifua.
kamata Yesu, achia kila roho mauti, roho mauti, piga kwa jina la Yesu.
Chia Chia. Chia, chia kifua.
Haya, kimbia, mwachie na kuamuru kwa moto uliotesa maisha yake miaka mingi, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, piga kitu kwa jina la Yesu.
Kimbia. Kimbiza.
Na Bwana kwa uhuru kwanza sasa.
Simama. Niangalie. Iliuma kwa muda gani? Kwa muda gani imeuma kifua?
Tokea nikiwa mdogo.
Nyosha mkono wako. Sema roho ya mateso. Kuanzia leo. Kimbia. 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 Majini kimbia. Majini kimbia.
Kawe huru kuanzia sasa na pata uzima.
Shida gani mama? Umeshakomaa. Unafanya biashara gani?
Nafanya kazi kwenye
Bwana Yesu, ninaachilia moto, mpe kibali kwenye kazi yako. Wachawi wanaopambana nawe kwenye ile kazi yako pale, ninatamka wasikuweze. Wachawi wa aina yoyote kwa siri, ninamwaga moto kwenye barabara zako zote. Namwaga moto kwenye barabara zako zote. Kuanzia leo mikono hii itakachokwenda kushika akapate na akapate kibali kwenye watu. Una shida gani? Eh? Shika. Shika mikono miwili. Nyewe wachawi mnaosema huyu mwanaume atakuwa daima masikini na ataishi maisha ya msoto. Ninawakimbiza. Kata. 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 Na kata hizo kamba. Na hii miguu yao ninaiachilia moto. Naachilia moto hii miguu. Naachilia moto hii miguu. Majini wote, majini wote nawakimbiza kuanzia leo. Huyu mwanaume akapate kazi. Shida gani? Yeah? Shika kichwa chako. Bwana Yesu, naachilia moto. Naachilia nguvu. Kimbia ndoto, kimbia ndoto, kimbia ndoto.
Achia fahamu zake, achia akili yake, achia moyo wake, achia nafsi yake.
Kimbia.
Mahali ulipokaiteka, chomeka, chomeka.
Chapa. Vunja. Shida gani?
Funguka kuanzia sasa, kila ukarejea kwa maono mema na Mungu akuvushe mwaka.
Eh? Una?
Jina la Yesu, Mungu akukumbuke na kuinua. Inuka kwa jina
Naachilia moto. Majini ya kuharibu ndoa, kuharibu mimba. Naachilia moto. Ule chakula sawa?
la Yesu.
Unaweza kula chakula kizuri? Ah, njoo mbele kufanya biashara chako niwaombee.
Kwanza na kiti chako zunguke hapa. Sikiliza tangazo. Tangazo. Sikiliza tangazo. Weka mstari, zunguka, twende twende. Hodi hodi. Kwenye mji huu, kwenye mji huu, kwenye mji huu, kwenye mtaa huu, kwenye mtaa huu, kwenye kijiji hiki, kwenye kijiji hiki. Vigelegele wa mama.
Maisha yako ni mafupi mno kuliko unavyodhani. Kuna wengine wakati wako hapa, kuna wengine wanakata roho. Hebu ona nafasi Mungu anayokupa ya leo tu kumpa Mungu leo tu siku ya Jumapili. Hata kama wewe ni Muislamu, basi kwa leo ungetakiwa tu hata ukae nyumbani kwako, kwa sababu shetani anakula vijana kwenye mambo ya buru, anakula fedha zako kupitia hili korokoro. Wachina wanafaidika, wewe unazidi kuwa kama ulivyo. Yaani majira yako na wakati wako na muda wako umalizie hapo. Yaani siku nzima ya leo kuna watu wanakata roho, wanaingizwa mocho, wengine wako ICU, wengine wanaanguka na bodaboda, wengine wanagongwa na gari. Wewe Mungu anakupa siku ya Jumapili tu umpe, yani uingie kanisani umsifu. Najua una dini yako, lakini kama dini yako kula waga hawamsifu Mungu, unakaa tu hivi, ukimaliza kufungwa hivi unaenda kuja kucheza puru. Hama, kimbia.
Amen.
Yesu anapatikana hapa tu, wala sio mbali.
Amen. Amen.
Yesu anawaita.
Amen.
Yesu anawapenda. Tunawapenda. Wa baba tunawapenda. Na Yesu anawapenda.
Amen.
Ambie jirani yako changamka.
Changamka.
Huku.
Changamka.
Mwambie jirani yako changamka.
Changamka.
Mwambie siku zimeisha. Mwambie tutalewa mpaka lini? Kuna waliolewaga mpaka wakafia kirabuni. Wewe ni nani? Mwisho umepauka, nywele hazieleweki hivi, miguu haieleweki, imepauka. Utavaa ndala mpaka lini? Yesu anabadilisha maisha. Tulikuwa wenye dhiki mno. Tulikuwa tustahili hata kuwa smart. Leo tunavaa nguo za 300,000. Ni Yesu, Yesu ni mzuri. Vijana, Yesu anawaita. Uende ikawa ni sauti yako ya mwisho katika maisha yako. Yesu anakuita, mpe Yesu maisha yako. Utaendesha magari lini? Mungu anataka kutoka kwenye kuvaa yebo yebo hizo zilizochanika hizo. Fungua mlango, fungua mlango, aingie kwako afanye makao. Alafu mkono jivike taji mwenyewe.
Amen.
Watu wanataka kuvuka na baraka zao, inueni mikono, toa ulicho nacho. Nakumbuka wakati ndio tunaanza wokovu. Najua mtume, nikwambie kitu. Mimi nimeanza kusemeshwa na Mungu nikiwa na miaka 8. Lakini ilikuwa ni siri yangu. Nikaendelea na hali ile na hali ile, wazazi wangu wakanikabidhi kwa Wakristo. Baadaye nikamshukuru Mungu nikaendelea na Ukristo, lakini baadaye nikazama nikapata mpenyo kama walivyotuma wapelelezi kwenye ngome, wakaingia kwenye ngome ya Yeriko, wakaenda kupeleleza, na mimi nilipata kibali nikapenya kumpeleleza shetani na kazi zake. Nilipopeleleza shetani na kazi zake, nikapata mbinu za kumpiga. Hakika shetani hanichezei. Hakika shetani hanichezei. Kwa sababu nimepata mpenyo, nikaingia kwenye ngome yake, nikapeleleza, nikajifanya mimi ni rafiki yake, nikatenda kinachokitaka, lakini nikataka kujua usiri wa shetani. Hata maisha yako yameharibika kwa sababu kuna rafiki yako alikuja akakupeleleza, akajua unaishije na mume wako, akajua usiri wako, ukaongea moyoni mwako, halafu akakupindua. Ndio maana kazi yako leo haiendi. Lakini leo mtume yupo kwa sababu ya kuvusha maisha yako. Panda kwenye mikono ya mtume ili uvuke zaidi. Hapa unavyoniona kuna sehemu tumepanda kwa Baba. Haleluya. Na mimi nimepanda kwa zile sadaka zinanena kwenye kiti cha enzi. Zile sadaka zinanipigania, hata wapige, hata wakatae, hata waseme, kusudi la Mungu lazima litimie. Maana yupo nguvu ambaye akinyosha mkono Baba hakika anadhihirika kwenye ardhi ya Ulasiti.
Kwa sababu umenipa nguvu. Ni kweli Bwana, wengine wameshindwa kuhudhuria semina hii kwa sababu mbalimbali. Ni kweli wengine hawana pumzi. Hebu mpigie Bwana makofi kuna mshukuru. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu unaweza. Wewe ni msaada wetu, wewe ndio ngao yangu, wewe ndio kimbilio langu. Nakushukuru kuanzia siku ya kwanza ya semina hii, siku ya tarehe 6, leo ni siku ya tarehe 13.
Nakushukuru pia kwa ajili ya kanisa hili pamoja na kiongozi wa kanisa hili. Nakushukuru pia kwa ajili ya watu wote walioweza kufika na wengine ambao hawajaweza kufika kwa sababu mbalimbali. Ninaomba neema yako isiwache daima, wapiganie milele, waonekanie milele, endelea kuwaandamia, mauti isiwaweze, na waende wakaone mwaka huu mpya. Amen. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa kunipa mchungaji, kwa kunipa mwimbaji Rebeka, kwa
Vuka daraja la Bwana, twende mbinguni, vuka daraja la Bwana, twende mbinguni.
Nyamaza, kuna wachawi hapa wanakimbiza biashara ya mwanamke. Ni wachawi.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine
Bwana ni Bwana, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine anayeweza, anayetenda,
kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe,
Wanateswa hapa.
anayejibu, anayefanya.
kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe,
Hakuna, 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 hakuna.
Dakika 5 nyuma yako.
Haleluya! Vigelegele kwa Yesu.
Wabariki sana.
Oh, pale Kalvari yote yalikwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari, Kalvari.
Pale Kalvari yote
Ndio.
Oh, yamekwisha.
yamekwisha.
Wangapi wanaamini yamekwisha?
Yamekwisha, yamekwisha,
Mateso yamekwisha, magonjwa. Vigelegele kwa Yesu. Oh, yamekwisha.
yamekwisha, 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 yamekwisha.
Yamekwisha. Yamekwisha. Yamekwisha. Vigelegele. Yamekwisha. Yamekwisha. Oh, twimbalelo, twimbatala sebana banzambe. Twimbalelo, twimbatala sebana. Twimbalelo, twimbatala sebana banzambe. Yegelegele, gelegele, yegelegele, yegelegele, ah, mulanda wange. Zunguka, cheza. Mfalme wa moyo. Yegelegele. Ni Mwokozi wetu, anatupenda sana, anatuinua. Tutavuka mwaka naye, tutavuka mwaka naye, pamoja na Pastor Agnesi. Lelele, nakupa sasa muda wa kumshika mtumishi wa baraka mikono hivi muweze kupiga picha. Vigelegele kwao.
Tisa anasemaje? Isaya 1:19 anasemaje?
Kitabu cha Isaya 1 mstari wa 19.
Ndio.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Ndio.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Mwambie mwenzako kama nikikubali na kutii. Mwangalie mwenzako mwambie kama nikikubali na kutii maneno ya kinywa ya mchungaji, nitakula mema ya nchi. Lakini kama nikikataa na kuasi, nitaangamiza. Kwa nini? Kwa upanga. Na akasema maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe tunaweza tusipate mema kwa sababu tumekataa kutii, kufuata maagizo. Pengine semina hii utaona imeisha, sasa utaambiwa njoo ifagie hapo, ukasema kwani kuna semina? Labda njoo kuna 1 2 3, kwani kuna hichi. Usiwe mtu mkengemfu. Mwangalie mwenzako, unahitaji kukula mema ya nchi. Mwambie kuwa mtiifu kwa kiongozi wako, awe ni mwimbaji, awe ni mwombaji, awe ni mtume, awe ni nabii, lazima uwe na roho ya nini? Sema ya utii. Kama mkikubali, na watu wengi wamefeli hilo eneo ya kutii. Mimi nakuombea wewe wa madhabahu ya Nuru ya Ukombozi kwamba uende ukamtii mchungaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wako tayari kutii?
Uko tayari kutii? Kweli kabisa. Kweli kabisa. Sawa. Nataka nikafundishe kwa habari pia za utii. Pata mahitaji yao kwa sababu ya kutokutii. Hata yule mtoto asiyemtii mzazi wake hawezi akala mema ya baba yake au mama yake. Uongo kweli? Lazima awe ni mtu wa kutii. Baada ya mtumishi kuamua kuweka semina, na maana ametia aweke semina, na mimi kama mtume nihudhurie hapa wiki nzima, shughuli zangu ni zibanchi, kwa sababu nataka baraka za nuru ya ukombozi. Wewe unataka baraka za wapi? Kuna vitu vingine sio lazima nikuombee, vitu vingine ni maagizo. Hapo utaona kwamba nabii anatoa maagizo kwa jemedari wa jeshi aliyekuwa kiongozi mkuu, mwenye fedha, mwenye magari, mwenye kila kitu, lakini alikuwa na nini? Na ukoma. Ila nabii anatoa maagizo, yeye anakiuka kwa sababu ya cheo, kwa sababu yeye alivyo. Inawezekana kwa upo hapa una kila kitu, unapopewa maagizo na mchungaji unadharau. Kinywa cha mchungaji ni kinywa cha Mungu, ameshamwamini asimame hapa. Unataka baraka, lazima ufuate kinywa cha mtu wa Mungu. Pigie Bwana makofi. Pigie Bwana makofi ya uzima. Usipige makofi chini ya mapaja, pigia makofi juu. Sema leo. Sema leo. Ee Bwana Yesu, roho ya utii inivae juu yangu, utii juu ya kanisa, utii juu ya familia yangu, lakini utii kwenye mambo mema. Leo uweze kukwambia twende kule ukatumikie mganga ukasema Baraka alisema nitii. Hapana, nimesema utii kwenye mambo mema. Kama hauna utii hauwezi ukapata unachokitaka. Huyu mtu ana ukoma lakini ni mbishi. Anaambiwa toka nenda, na nabii sio ameagiza mtu, hapana. Mchungaji leo anaweza akasema yuko wapi Senga, njoo muombe huyu mtu, inatosha, kwa sababu ni kinywa chake kimezungumza. Kama nabii anakunituma mimi kwamba njoo simama hapa. Utii. Na ndani ya utii kuna baraka zako, ndani ya utii kuna kuinuliwa kwako, ndani ya utii kuna heshima yako. Soma hiyo mtumishi, hiyo kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 5. Wangapi wana Biblia? Biblia mnayo? Andikeni hata mahali, alafu unafika nyumbani unatafuta Biblia. Kwenye simu pia unaweza kudownload. Njoo. Simama hapo hapo. Piga Bwana makofi, sema fire. Sema fire. Roho ya kichawi tunaizima. Sema lazima izimike. Sababu isipozimika utazimwa wewe. Ehe, mchungaji aliwaombea nini? Ngoja anaanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa na mgonjwa kule nyumbani. Kuna mama alikuwa ni mjamzito yuko hospitalini. Madaktari kila wakitaka kwenda kumfanyia operation, vile vifaa vinapotea, vile vifaa vya operation. Kila wakitaka kwenda kumfanyia operation, vile vifaa vinapotea. Yaani maluelue hapo hospitali. Mpaka madaktari wote wakamkimbia huyo mgonjwa. Lakini nikampigia mama simu tukaomba. Yule mama mwisho wa siku akafanyia operation vizuri, mtoto ndo alikufa, lakini mama alipona kabisa, ni mzima wa afya.
Pigie Bwana makofi. Ongeza makofi zaidi. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mchungaji aliniombea, dada yangu alikuwa na mimba ikafikisha miezi 11 hakujifungua, lakini nilipomwambia mama akaomba akajifungua mtoto wa kiume vizuri.
Akajifungua mtoto wa nini? Na wewe hapo ukajifungua baraka zako zilizokuwa zimekufa. Baraka zako zikafufuke, ukapakate vitu vizuri. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka siku hiyo nilikuwa siku nimeshika uchungu, nilimshirikisha mama wangu, aliniambia nikajifungua salama, na pia nabii ulinitabiria nitajifungua mtoto wa kiume, na ni kweli nimejifungua mtoto wa kiume.
Acha bana. Lini nilisema hivi? Nilisema lini?
Ilikuwa mwezi wa 8, mimi nikijua kwamba nitajifungua mwezi wa 9.
Aha.
Baada ya kutoka hapa siku hiyo kwenye ibada, katikati ya wiki nilijifungua na ni mtoto wa kiume kweli.
Kwa hiyo nilikwambia utajifungua kiume.
Amina.
Utukufu kwa Bwana. Pokea maisha yako na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuja hapa nilikuwa ni mtu sifai, nilikuwa ni mlevi, tena mlevi wa kutupa. Maana yake hata kula mimi nilikuwa sili, eti nikinywa piwa naona kwamba mimi nimeshiba. Lakini nilipofika madhabahu haya mama aliniombea, mpaka sasa hivi mimi ni mzima na ninaendelea na madhabahu ya Nuru ya Ukombozi.
Amen. Wewe ulikuwa unakunywa nini mama?
Piwa.
Piwa. Mama akakwambiaje?
Mama akaniambia utaacha, akaniombea, mwisho nikaacha pombe na hiyo hamu ya pombe yote.
Ukajisema fire. Hata wewe mwenye matatizo magumu na kuhakikishia ukiendelea kuja, hiyo hali itakimbia, magonjwa yatakimbia, zako zitakimbia, kwa sababu yuko mtu wa Mungu hapa. Yuko mtu wa
Rafiki yangu ubarikiwe, ushangae, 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 rafiki yangu ubarikiwe, ushangae. Nimekupata, nimepata vyote. Nimekupata, nimepata amani. Nimekupata, nimepata uzima. Nimekupata, nimepata furaha. Wewe, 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 Yesu wangu, ninakupenda sana. Nakuinua wewe, nakuabudu wewe. Umenipa vyote, umenipa amani, umenipa furaha, umenipa furaha. Hey! Wewe, wewe, Yesu, wewe Bwana wangu, ninakupenda, umenipa uzima, ninakupenda, umenipa amani, ninakupenda, umenipa furaha. Wewe, wewe, nitabaki na wewe, nitabaki na wewe, nitacheza kwako, nitacheza kwako, sina mwingine, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Vigelegele kwa Ubarikiwe mpaka ushangae. Sema tena, twende. Ubarikiwe mpaka ushangae. Tena tena. Ubarikiwe mpaka ushangae. Baba na mama ubarikiwe. Watumishi wa Mungu ubarikiwe. Mtumishi Baraka mtumishi fanya namna hii. Wape busu, busu takatifu. I love you so much. Mommy, love you. Hey, daddy, love you. Uncle Max, hallelujah. Hallelujah.
Ndio.
Akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Ndio.
Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika mto Yordani mara 7.
Ndio.
Na nyama ya mwili wako itakurudia nawe utakuwa safi.
Na nyama ya mwili wako itafanyaje?
Itakurudia.
Lakini ni agizo nabii anatoa, hata mchungaji anaweza akatoa, hata mtume anaweza akatoa. Si unaona dada alikuwa anataka mtoto wa kiume, si amepata? Ametamkia wapi? Nikiwa kwangu au nikiwa hapa? Nikiwa kwa madhabahu ya Nuru. Hii madhabahu tayari Mungu ameshaweka jina lake hapa. Ni wewe tu na imani yako. Lakini nabii ametoa maagizo kwamba toka kamwambie Naamani 1, 2, 3. Nenda kamwambie aende mto Yordani akachovye mara 7 na nyama mwili wake itarudi. Nabii amekaa ndani kwenye ofisi yake, hana mambo ya kutoka nje, anajua neno lake ni lizima. Hapo alikuwa juzi, kuna mama mmoja alikuwa anamuombea hapa, tukawa tunamwaga maji ardhini hapa, lakini kwake palikuwa kule panaokolewa hapa. Ulikuwepo? Ulikuwa unamwaga maji hapa.
Kwa sababu wale wachawi walisema tunaenda kule nyumbani. Yule mama amekuja leo hapa. Kwa unaagiza kwa sababu tayari kinywa chako kina mamlaka, lakini lazima uwe tayari na Mungu. Usio unachanganya utakatifu na dhambi. Ehe, nabii akasemaje mtumishi?
11 mstari.
Ehe.
Lakini Naamani akakasirika.
Sikiliza sasa, roho za watu wengi hawana utii. Hiyo roho sio tu kwa Naamani mfalme, hapana. Hata wewe jichunguze, mume wako anaweza kuambia mama fulani njoo leo Jumapili usiende kanisani, nataka tuende sehemu fulani tukanunue 1 2 3. Unapinga, roho ya ubishi, roho ya kupingwa, hutaki kuambiwa chochote. Naamani pia naye alikuwa nayo hapo. Ehe, 11 akasemaje?
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Ndio. Huyo ni Naamani anaongea kwamba siangetoka hivi ajui nafasi yangu, hivi ajui cheo changu, siangetoka aje aniwekee mkono, aje anipapase aniwekee mkono mahali ambapo kuna kama kuna nini atoe. Na pia anatuma agizo unapinga, mchungaji anatuma agizo unapinga, kwa sababu ya ukaidi wa moyo wako. Na Naamani amshukuru Mungu wale watu waliokuwa wako naye, kama sio wale watu angepotea. Na ndio maana hata wewe hapo ni vema utafute rafiki wa kutembea naye mzuri. Amali ukigafilika, mama anakushauri kwamba hapana twende hivi, kwamba hapana twende hivi. Na maana kama sio wale hawajatajwa na Naamani, tutaendelea kusoma pale, Naamani angerudi na ugonjwa wake. Ehe, 10 na ngapi mtumishi?
12 mstari.
Ndio.
Je, Abana na
Nataka washindi ambao Yesu amewashindia nione wakipunga mkono namna hii. Haleluya. Haleluya. Amen. Amina. Basi naomba nisipoteze muda. Kwa majina yangu naitwa Pastor Spora Yosia Kimwi. Nampenda Yesu. Yesu ni Bwana. Na mimi ni mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna watu ukisema Bwana Yesu asifiwe hawaelewi Yesu ni nani. Ndio maana mnashindwa kuitikia kwa nguvu. Hebu basi kama unaelewa Yesu ni nani, sema amina kwa nguvu. Amina. Nashukuru sana mama yangu. Hakika mpo kwenye madhabahu sahihi. Pastor Agnes ni mama sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama mwenye upendo, ni mama ambaye amejitambua. Hata neno la Mungu linasema wanawake watangazao habari.
Tena. Wangapi wana amani siku ya leo? Punga mkono wako namna ya wivu. Wangapi wana amani? Asante sana, asante sana. Nami na furaha moyoni mwangu. Amina. Nawapenda, nimeokoka, nampenda Yesu. Naitwa Mwinjilisti Edward. Mungu anawapenda sana sana na sana. Haleluya. Haleluya. Wamama wote mpo? Sijasikia wamama, wamama, wamama mpo, mpo? Kama nyie ni jeshi kubwa, mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Asante sana, asante sana. Na si wamama tu, wababa mpo? Wababa mnaniaibisha baba wenzangu jamani, wanaume. Wanaume wote mpo? Mpo? Kama nyie ni taifa kubwa kweli, mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Asante sana, asante sana. Na pia sijaja mwenyewe, niko na ndugu yangu mahali hapa, na pia niko na baba yangu mlezi. Amina. Amina.
Amen.
Asante sana. Basi naomba nikaribishe baba yangu mlezi na aseme.
Amen.
Amina. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Kama umebarikiwa, naomba punga mkono wako namna hii. Huyu mtoto asubuhi alikuja hapa. Alikuwa amealikwa mahali, lakini alikuja hapa. Akasema, baba nataka niende, nikirudi naingia.
Amen.
Alikuja kama mara mbili.
Amen.
Sasa kule anasubiriwa. Sasa hizi aliporudi akakuta kwamba watu wanaendelea. Akasema lazima niende baba, wewe ngoja tutangulie. Kwa hiyo aliporudi hapa akasema kwa kweli baba naingia.
Amen. Amen.
Lakini nashangaa neema ya Mungu ameitwa pale.
Amen.
Mungu abariki jamani.
Amen.
Ni mtoto mdogo Na watu wengi wanamfahamu. Jamani, mnamfahamu? Amen. Amen. Mimi sitaki niseme jina langu maana watu wanamfahamu. Huyu kwenye wakati alipokuwa anapita kwenye mapito yake, kuna watu wengine walimbeba wakati huo. Alikuwa hawezi simama, alikuwa hawezi kufanya chochote. Kama yule ndugu pale nyuma, Pascal yuko wapi? Pascal, naomba punga mkono wako. Amen, ametoka nje. Yule ni kati ya wale ambao walikuwa wanabeba wakati ule, wanampeleka kanisani. Na huyo binti aliyekuwa hapa na huyo mtumishi hapo, lakini leo hii Mungu amemtendea miujiza, anatembea kama wewe. Ndio maana ujumbe wake unahusu shukrani mbele za Mungu.
Asante.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Asante sana. Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Asante sana. Basi naomba mkaribishe ndugu yangu tena naye asalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Gabriel Daniel. Nawapenda.
Asante sana. Mungu abariki. Amina.
Amen.
Asante sana.
Wakati huo akiimba.
Nyumbani nako ni shida.
Senga. Kama hamna mafuta sasa sadaka tumetoa mkarusha mafuta.
Mama, hatuna shida na mafuta.
Hamna shida.
Tumeshamaliza ibada. Tunaombea tu mvua ikate watu waende nyumbani. Usitumie hela za kanisa vibaya. Bwana asifiwe. Tupendane. Nieni mamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nieni mamoja. Mkinia mamoja kanisa litaongezeka. Ukimaliza hapa mtumishi Baraka ameshaomba. Kakuombea mpaka ukadondoka. Cha ajabu akishaingia tu ofisini
anaenda kwa mtumishi mwingine kwenda kutoka.
Eti akwenda kwa mtumishi mwingine. Anajua ile nguvu ilikuwa ndogo. Mama, yaani mimi niombee tena.
Roho za utapishaji.
Naogopa watu wa ajabu sana. Huna imani. Na usipokuwa na imani huwezi ukampendeza Mungu.
Amen.
Huna imani. Ndio maana nataka uguswe hapa, uguswe hapa, uguswe hapa. Na hii tabia ni kama yuko kwa Arusha yote. Yaani watu hawaliziki. Mmewasababisha watumishi wa Mungu kwa kutembea na vichupa vya mafuta kama wachawi. Anakuambia yaani bila tu mafuta mwanangu, yaani watu wa Arusha wagumu. Yaani asipokuwa na kachupa ka mafuta hapokei.
Hawalitaki neno Rebeka.
Nakuja kanisani bila Biblia, hata pa kuandika notes hauna, nasubiri tu maombezi. Kweli utapona rafiki yangu?
Hawezi
Utapona.
Sasa ukisoma Mathayo 20 na ngapi? 22, Yesu akawaambia mwapotea kwa sababu hamjui
Hamjui maandiko.
wala uweza wa Mungu.
Mwapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Amesema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Sasa swali la kujiuliza, anakaa ndani yangu?